Yes, mambo vipi? Mechi ya PSG na Tottenham imekwisha. Kuna usemi mmoja unasema ni kwamba mtoto mdogo halali na pesa. Sasa hii nimeiamini. Kwa nini? Spurs alicheza mpira mkubwa mpaka dakika za jioni huko tunasema anaongoza goli 2, lakini kocha amefeli. Amewatoa key player wote, wachezaji muhimu wote aliwatoa na kuingiza vijana wengi ambao sio muhimu kwenye timu. Aliamini kwamba game imekwisha. Hakujua kwamba anacheza na watu wa aina gani. Hakujua kama anacheza na watu ambao wanagombea Ballon d'Or, wachezaji zaidi ya watatu wanagombea Ballon d'Or kwenye timu moja hiyo hiyo. Alafu yeye anafanya sabu za watu muhimu wote, anaingiza watu wa ajabu ajabu. Kilichofanyika ni comeback ya haraka. Goli 2-2, matuta wanaenda kutolewa Tottenham Hotspur. PSG hakudeserve kuwa bingwa leo. Hakudeserve. Spurs ndio walio deserve kwa sababu alikuwa kila kitu yupo perfect. Ni yeye mwenyewe amekuja kuharibu dakika za mwishoni. Lakini by the way niseme nimpongeze kocha wa Spurs. Kama kikosi chake cha first 11 alichokitumia dhidi ya PSG akikitumia kwenye ligi ya EPL, basi naamini Spurs watafanya vizuri sana. Kocha wao kidogo namuona yuko vizuri. Naamini watafanya vizuri sana. Yaani watafanya vizuri sana. Lakini by the way ili kombe wamelikosa wao kwa uzembe wao.